Taifa. Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imewataka wale wote ambao wanafanya biashara ya usafiri kwa kutumia leseni zinazotolewa na mamlaka hiyo kuzisoma kwa umakini na kujua masharti yake ili waweze kubaini wanachotakiwa kufanya na wajibu wao kwa wadau ambao ni abiria. Faraja Kiongole anaarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa SUMATRA Gilead Ngewe amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati anaelezea kuridhia kwa mamlaka yake juu ya maazimio matatu yaliyopitishwa kwenye mkutano wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA uliofanyika hivi karibuni, likiwemo la ufunguaji wa vifaa vya kuratibu mwendo kwenye mabasi yani car track, mabasi yote ya abiria kutozidisha spidi zaidi ya kilomita 80 kwa saa na kufanyika kwa ukaguzi wa mabasi yote pamoja na madereva wake kutahiniwa. Amesema zoezi la ukaguzi wa mabasi linalenga kubaini kama yako salama kiufundi, ambapo kutahiniwa kwa madereva kunalenga kutambua umahiri wao wa kumudu vyombo hivyo vya moto. Na SUMATRA wameamua kulifanyia kazi kwa mabasi yote zaidi ya 40,000 ambayo yamepata leseni nchi nzima. Amesema zoezi hilo litafanyika kwa utaratibu maalum ambao utaandaliwa na kuhusisha mamlaka zote zinazohusika na kwamba kutakuwa na ratiba maalum ya ukaguzi, sio kama walivyodai TABOA kuwa litafanyika Agosti 22.
Lakini sasa mimi nawaagiza wote niliowapa leseni, wote wanaomiliki mabasi ya masafa marefu, kwanza wazingatie leseni nilizowapa zina masharti. Ni jukumu lao wazingatie masharti ya leseni kwanza kabla hawajafikiria lolote lile. Muhimu ni kuzingatia masharti, ikiwemo kuendelea kutoa huduma ya usafirishaji abiria hadi hapo utaratibu wa rasmi baada ya mawasiliano haya ambayo tunayafanya na taasisi zingine. Hilo ndio jambo kubwa kuliko yote, wazingatie masharti ili utaratibu huo ukikamilika, ukaguzi utafanywa. Sio swala la kusema siku moja, utafanyika lazima.
Mkurugenzi mkuu huyo amewataka Watanzania wote kutokuwa na wasiwasi juu ya kutokuwepo kwa usafiri siku hiyo ya tarehe 22 mwezi huu kama ilivyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba magari yote yatakuwa kwenye ukaguzi. Pamoja na SUMATRA kutoa leseni ya usafirishaji kwa mabasi zaidi ya 40,000 nchi nzima, mabasi ambayo ni wanachama wa TABOA ni asilimia 47 ya mabasi yote, na kwamba katika kipindi cha muda mfupi jumla ya kampuni 8 za mabasi zimefungiwa leseni zao kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo ajali za kizembe pamoja na kampuni kutokuwa na utaratibu wa usimamizi unaoeleweka wa mabasi yake. Mimi ni Faraja Kiongole, Dar es Salaam.
Waziri.